Maisha ya Freemason. Kipindi nipo katika wilaya yetu ya Ngara. Kwanza kwa majina mimi naitwa Rajabu. Nakumbuka siku hiyo kipindi nipo wilayani kwetu Ngara, majira ya saa 4 hivi za asubuhi, niliona tangazo la Freemason likiwa limebandikwa kwenye mti. Baada ya kuliona lile tangazo, niliamua kwenda kwa rafiki yangu. Rafiki yangu alikuwa anaitwa Juma. Nikamwambia Juma, nimeliona tangazo la Freemason, ikiwezekana twende tukajiunge kwa pamoja. Kiukweli Juma hakuweza kunipinga. Tukachukua zile namba za kwenye lile tangazo ili kuweza kupata maelekezo ni jinsi gani ya kuweza kujiunga katika safari hiyo ya utajiri. Mimi Rajabu ndiye nilianza kuongea na simu. Nilielekezwa inabidi kupanda gari na nikashuke Kahama mjini ili niweze kupewa maelekezo ya kutosha. Bas nikamwambia rafiki yangu Juma, lakini kwa bahati mbaya hatukuwa na nauli mimi na Juma. Tuliwaza sana kwamba tutapataje nauli, lakini mwishowe tukapata jibu. Mimi na rafiki yangu Juma tuliamua kwenda nyumbani kisha kuchukua saa ya ukutani na kuifunga kwenye gunia, kisha tukaenda nayo mpaka sokoni kuiuza. Baada ya muda tulifanikiwa kupata nauli ya kuelekea Kahama. Lakini nakumbuka mimi na Juma siku hiyo tulikuwa tuna furaha sana. Tulikuwa tuna furaha sana. Ikiwa mnamo majira ya saa 6 hivi za mchana, huku safari ikiwa inaendelea, mimi na Juma kuelekea Kahama, Bosi Sultan ndiye ambaye tulikuwa tunawasiliana naye kwa ukaribu sana ili kuweza kujua wapi tumefika na wapi tutakapofikia. Tukiwa njiani, nilianza kumtania rafiki yangu Juma ya kwamba sasa hizo hela atazipeleka wapi. Juma alicheka sana, akaniambia kwamba yeye atampa mke wake. Kipindi safari inaendelea, tulikaribia kufika Kahama, huku tukiwa tuna mazungumzo ya karibu kabisa na yule bosi Sultani aliyekuwa mfupi hivi wastani, na alikuwa amevalia cheni na kaptula lake lilikuwa ni kubwa hivi. Hatimaye mimi na Juma tuliwasili Kahama. Tuliwasili Kahama salama salmini kabisa. Tuliwasili pale stendi ya Kahama. Bosi Sultan alinipigia simu, akaja akatupokea. Tulipokelewa vizuri na tukapelekwa katika hoteli kwa ajili ya chakula na mapumziko. Hakika utajiri ulianza kuonekana kwa mbali sana mara baada ya kuambiwa kila mtu agize chakula alichokuwa anakitaka. Juma rafiki yangu alifurahi sana, hata mimi nilifurahi sana. Tukiwa tunakunywa na kula, yule bosi Sultani alianza kutuambia kwamba leo hiyo hiyo, yani ile siku ambayo tumefika Kahama, tunatakiwa kwenda kulala Dar es Salaam kwa namna yoyote ile, lazima tulale Dar. Na akatuambia kwamba huko ndiko makao makuu, na kuanzia muda ule tunatakiwa kuwa watu wa siri na kutii pia chochote tutachokiona, wala tusishangae. Bas mimi na rafiki yangu Juma wala hatukuogopa, bali tuliitikia kwa furaha kubwa sana, kwa sababu tulikuwa tunauhitaji utajiri. Tukiwa hotelini pale Kahama, Bosi Sultan alituita na kutupeleka katika chumba cha giza sana, na akatuambia kwamba hapo ndipo ambapo tutakapoagana kabla ya safari yetu ya kwenda Dar es Salaam. Na swala la nauli akatuambia tusijali kwa sababu ameshalipia kila kitu. Zoezi lililofuata tukaambiwa ni kupata chai ya uzima ili tuweze kufika salama Dar es Salaam. Bas yule bosi Sultan alifungua kabati, huku kabati lile lilionekana likitoka joka kubwa sana. Lile joka lilikuwa likitema damu. Alikuwa anatoa zile damu, tukaekewa katika kama chupa hivi cha lita 1 ile damu ambayo alikuwa anaitema yule joka. Na tukaambiwa kwamba tunatakiwa tunywe bila kutegea, kila mmoja anywe lita moja moja.
na atakayekiuka basi maisha yake yako hatarini. Nilimimina ile damu na kunywa huku nikiwa nimefumba macho kwa ujasiri mkubwa sana. Juma naye alifanikiwa kunywa na kumaliza. Akatuambia sasa, yule bosi Sultani akatuambia muda sio mrefu tunaelekea Dar es Salaam. Wakati uliwadia na tukajikuta tupo ndani ya basi la Kahama linaloelekea Dar. Lakini tukiwa njiani tulishangaa kuona gari lipo spidi kali sana, huku likiwa linapita katikati ya magari mengine hata bila ajali kutokea. Na mnamo majira ya saa 8 za usiku tuliwasili maeneo ya Ubungo. Na kipindi tunawasili pale Ubungo, tunashuka kwenye lile basi, ghafla tulimwona bosi wetu Sultani ndiye aliyetupokea tena pale stendi ya Ubungo. Na bosi Sultani siku hiyo hakuwa peke yake, bali aliongozana na rafiki yake ambaye alikuwa anaitwa Hamisi. Baada ya kutoka nje ya stendi, tulipandishwa kwenye gari dogo hivi la kifahari aina ya BMW. Lilikuwa jeusi na vioo vyake vyeusi pia. Basi tulipanda na kuanza safari hiyo, lakini tulikuwa tunafurahi sana ndani ya hilo gari kwa sababu kulikuwa kuna kiyoyozi ndani ya hilo gari. Tulipofika maeneo ya Manzese tulishuka na kuanza kuelekea kwenye hoteli moja hivi ya kifahari hapo Manzese. Bosi Sultan akiwa na vijana wake pamoja na huyo Hamisi walishuka kwa pamoja. Waliagiza chakula, huku mimi na Juma tukaambiwa tuchague na kuagiza chochote kile tutakachokihitaji. Tulikula, tulifurahi sana. Baada ya kula tuliitwa na tukaambiwa kwamba sehemu ya kwanza tumeifuzu vizuri. Hivyo ikifika majira saa 9 usiku kuna sehemu ambayo itahitaji ujasiri mkubwa sana, na pia hatupaswi kuyumba wala kurudi nyuma. Katika hatari yoyote tutakayoiona hatutakiwi kuyumba wala kurudi nyuma. Tulipewa hilo agizo. Basi kiukweli mimi na rafiki yangu Juma tulikuwa wajasiri sana, tulikuwa wajasiri wa kutosha mithili ya mwanajeshi anapokuwa vitani. Na tukamwambia bosi wetu Sultani kwamba usiwe na wasiwasi bosi, wala usiwe na hofu yoyote, kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu kitakuwa sawa. Basi muda ulipowadia, bosi Sultan alituaga na kutuacha pale hotelini na kutuambia kwamba tutapokelewa na watu wengine, lakini itakuwa kwa njia tofauti kidogo. Basi mimi pamoja na rafiki yangu Juma tukiwa ndani ya ile hoteli, ghafla tuliona kama nuru hivi ya mwanga ilikuwa inawaka kwenye miguu yetu. Baada ya yule mwanga, ghafla tulijikuta tupo ndani ya bahari, huku kukiwa kuna kila aina ya kila kitu. Tulishangaa sana, lakini tukakumbuka jana bosi Sultani alituambia kwamba hatupaswi kuogopa wala kurudi nyuma. Tukiwa bado tunashangaa ile hali, ghafla tulisikia sauti ikitukaribisha, na ile sauti ilikuwa inatutaka tutulie kwenye kiti, yani tukae. Ghafla tuliona ofisi za kisasa, tuliona mavyakula ya kila aina. Tulitulia kwa mshangao sana. Tulitulia kwa mshangao sana. Ghafla tukajikuta tupo ndani ya ofisi iliyokuwa ndani ya hiyo bahari. Baada ya kufika hapo ofisini, tuliambiwa kila mtu avue nguo zote, tuziache pale tulipokuwa, alafu tukaambiwa tusogee mbele. Basi mimi na rafiki yangu Juma tulivua zile nguo zote na kusubiri maagizo yatakayotoka kwa njia ya sauti. Ghafla tuliona mwanga ukimulika tena na kuliona joka lenye vichwa vinne likiwa limekaa kwenye kiti cha dhahabu. Lile joka ndo lilikuwa linatukaribisha. Hofu ilianza kutujaa na tukasema leo huenda ndo hatima ya maisha yetu. Joka lile likatuambia tusiogope kitu chochote, na lile joka likatuambia hofu yetu inaweza ikapelekea tukapoteza maisha. Basi Ilibidi tusogee kama tulivyokuwa tumeagizwa na lile joka. Kisha kila mtu akaambiwa kwamba anatakiwa kunywa glasi ya damu, tena unywe kama maji, pamoja na kulibusu lile joka. Kisha tutapewa na kipande cha nyama cha mtoto mdogo. Na tukaambiwa kwamba tutakapomaliza maagizo hayo tutapewa nafasi ya kuendelea na hatua itakayofuata. Lilikuwa limesema lile joka. Kiukweli nilikuwa mkakamavu sana, lakini nilijikuta najikojolea. Rafiki yangu Juma, yeye haja kubwa ilianza kumtoka. Haikuwa, yani ilikuwa hali ya kutisha sana. Hapakuwa na namna, ilibidi tuanze na damu. Tukainywa ile damu. Kisha tukaenda tukalibusu lile joka. Tukapewa kipande cha nyama cha mtoto mdogo. Baada ya hatua hiyo, tulisikia makofi makubwa sana ikitupongeza. Lakini tulikuwa tujui wapi tulipo. Tulikuwa tujui tupo katika ulimwengu gani. Baada ya muda tulianza kupewa masharti, ambapo moja ya masharti hayo, huruhusiwi kutoa siri yoyote ile juu ya kile tulichokiona, na hauruhusiwi kurudi nyuma, yani kuacha. Mimi na Juma tulisikia wosia huo, huku tukiwa tujui nini cha kufanya, maana mtihani ulikuwa ni mgumu sana kwetu. Lakini utajiri tunautaka. Baada ya muda tuliambiwa tukalale mpaka kesho ndo twende kwa bosi mkuu. Tukiwa tumesimama, ghafla mlango ulifunguka na tukajikuta tupo kitandani. Yaani vitu vilikuwa vinafanyika kimiujiza sana. Baada ya kufika kitandani, tulikuta wasichana wazuri wakiwa uchi, wakiwa utupu kabisa, ambao walianza kutuchezea. Lakini kipindi naangalia kushoto na kulia, niliona mafuvu yaliyokuwa yamewekwa na kuvalishwa mikufu ya dhahabu. Maisha yana siri ndefu sana. Wakati wale wadada wanatuchezea chezea wakiwa utupu kabisa, kumbuka na sisi hapo tulikuwa tupo utupu kabisa kwa sababu nguo tulikuwa tumezivua. Wale wadada walikuwa ni warembo, walikuwa ni wazuri. Nilianza kuwatamani. Nilianza kuwatamani warembo hao ambao walikuwa wametukaribisha ili tuweze kulala nao mule ndani. Ama kweli hali ilikuwa sitofahamu kwa rafiki yangu Juma, ambaye licha ya kuona kitumbua nje nje, lakini mashine yake haikuweza kusimama hata kidogo, kwani kichwa chake kilikuwa kimejaa mawazo sana. Juma akiwa anawaza, ghafla aliona mwanga mkali sana ukiwa unamulika na kuzima ghafla. Ndipo lilipotokea lile joka kubwa, huku likiwa limekaa kwenye kiti cha ufalme. Kama ilivyo sheria, warembo walitangulia, huku mimi na rafiki yangu Juma tukafuata ili kwenda kutoa salamu. Rafiki yangu Juma alijikuta anatokwa na haja kubwa na ndogo mara baada ya kuona joka lile, akinywa damu lita 20 kama chai. Na kule kwenye ule ulimwengu, magari ya kule, kulikuwa kuna magari lakini yalikuwa yanatumia damu pia na sio mafuta. Basi lile joka likatamka kwa sauti nzito sana likasema, karibu katika usahili mwingine tena, ili muweze kuingia katika ulimwengu wa kitajiri. Katika wakati huo tulitakiwa kila mtu kwanza kumbusu yule mfalme, yani yule joka. Lilikuwa ni kubwa sana lile joka. Na tukaambiwa inabidi tunywe lita 2 za damu pamoja na kulala kifudifudi. Mimi na rafiki yangu Juma tulivimba macho tukiwaza nini cha kufanya. Wahenga walisema kupanga ni kuchagua. Ndivyo ilivyokuwa kwa mimi na rafiki yangu Juma, ambapo kwa ujasiri mkubwa sana tuliweza kufanikiwa na kupewa tuzo ya wanafunzi bora ili waweze kuendelea katika hatua inayofuata. Hii yote ilikuwa ni mitihani ambayo tulikuwa tunapewa. Kiukweli nilifurahi sana, huku rafiki yangu Juma akiwa anatembelea nyota yangu, yani kama anatembelea kwa mgongo wangu. Lakini roho yake kamwe haikuwa na furaha kabisa Juma. Baada ya zoezi hilo tuliambiwa sasa saa 10 ndio usahili wa mwisho wa kuonana na mkuu mwenyewe, Pia ndipo tutakapokutana na wenzetu waliokuwa wamejiunga mapema kabla yetu. Baada ya kuambiwa hivyo, joka lile lilipotea. Lilipotea ghafla sana. Tukiwa tumebaki pale pale, tuliletewa chakula. Tukiwa tumekaa, ghafla mwanga ulitumulika, kisha nuru kubwa sana ilitanda mule ndani. Baada ya dakika 5 tuliona chakula kinashuka mezani. Chakula kile kilikuwa nyama pamoja na chai. Nyama yenyewe ilikuwa ni ya binadamu aliyekuwa amenona kweli kweli, huku chai ikiwa ni damu, damu ambayo walikuwa wanaikusanya baada ya kufanya kafara. Nakumbuka rafiki yangu Juma aliniambia kwamba yeye ameshiba na hana njaa ya kula. Baada ya dakika moja, sauti ilisikika ikisema kuwa kila mtu lazima ale chakula na akimalize, ni amri na lazima, sio ombi. Baada ya kusikia hivyo, Juma alitokwa na machozi ya kiume, huku mimi nikianzisha kula taratibu. Rafiki yangu Juma niliona anapokea kofi kali sana kutoka kwa mtu ambaye hatukumuona. Na ndipo tukasikia sauti ya yule mtu akisema kwamba ukiacha hata mfupa jiandae kunyonywa damu yote. Baada ya kusikia hivyo, Juma alijikakamua na kuanza kula. Nilikuwa namuonea huruma sana. Baada ya kuonja akajikuta ananogewa. Alinogewa na utamu wa ile nyama, kwani ilikuwa ni tamu sana. Tulikula na tukafanikiwa kumaliza chakula hicho, huku tukitamani hata kuongezewa chakula kingine. Ilikuwa mnamo muda wa saa 8 hivi ndipo tuliposikia sauti ambayo ilitutaka tujiandae kwa ajili ya usahili wa mwisho ili tuweze kujiunga rasmi na chama hiko cha Freemason. Baada ya kusikia hivyo, tulianza kufurahi sana kimoyomoyo, huku tukiwa hatujui nini kinachokwenda kutokea. Msikilizaji, mambo yaliendelea kuwa moto kwa upande wangu mimi na Juma. Yaliendelea kuwa moto kweli kweli, huku tukiwa tunasubiria huo usaili wa mwisho ili tuweze kujiunga rasmi katika chama hiko cha Freemason. Rafiki yangu Juma alikuwa ni mtu wa kutetemeka muda wote, hasa baada ya kunyeshwa damu, pia kulishwa nyama ya binadamu. Mimi nilianza kufurahi mara baada ya kusifiwa na sauti iliyotolewa na joka lile kubwa sana kwamba mimi ni mwanafunzi bora niliyeweza masharti hayo kwa urahisi mkubwa sana. Tukiwa bado ndani ya chumba cha kupumzikia, mimi na rafiki yangu Juma tulianza kupeana hiki na kile ili tuweze tukuvuna mpunga wa kutosha, yani kama kubadilishana mawazo. Baada ya muda kidogo, ghafla ulionekana mwanga mkali kutumulika, kisha ukazima ghafla, na baadaye sauti kubwa ilisikika ikitawala mule ndani ili tuambia kwamba tujiandae kwenda kwenye usaili wa mwisho. Tukiwa tumekaa, ghafla tulijikuta tunatetema na kuendelea kuzama chini bila hata sisi kujua. Lakini tukajikuta tumefika salama. Baada ya kuwasili hilo eneo, tulianza kushangaa sana baada ya kuona ulimwengu mpya wenye kila kitu, yana umeme, watu, barabara na vitu vyote ambavyo unavijua huko duniani, huko kwenye huo ulimwengu vilikuwepo. Rafiki yangu Juma alianza kushangaa ulimwengu ambao tulioukuta huko. Juma alianza kutamani yale maisha. Baada ya muda mfupi tuliitwa na kupewa chakula na kinywaji kabla ya kuanza usaili. Kama kawaida, tulipewa kikombe cha damu, pia nyama za binadamu. Juma alianza kushangaa chakula na kujifanya ameshiba, lakini alisikia sauti ikisema atakayeshindwa atanyonywa damu yote. Basi baada ya kusikia hivyo, Juma alijikaza na kunywa damu pamoja na nyama, huku mimi nikiwasha bila hata wasiwasi. Yani kama vile nilikuwa nimeshazoea. Mambo yaliendelea kunoga na kupendeza, huku tukio kubwa likisubiriwa la usaili wa mwisho kwa mimi pamoja na rafiki yangu Juma. Tukiwa ndani ya ulimwengu wa Freemason, tuliweza kuona magari yakiwa yanatumia damu badala mafuta, jambo ambalo tulilishangaa sana. Lakini pia tuliweza kuona lebo ya vitu mbalimbali.
ikiwemo mikanda, cheni, vifaa vya kielektroniki na vitu vingi sana ambavyo tunavitumia huku duniani. Jambo ambalo lilinishangaza sana mimi na rafiki yangu Juma. Kweli ulikuwa muda wa kushangaa kwa sisi wawili. Ulikuwa ni muda wa kushangaa sana. Haya, mambo yalikuwa yamewadia na muda wenyewe wa usahili ulikuwa umefika ili kuweza kupata mwafaka kwa mimi na rafiki yangu Juma. Tulianza kupewa maelekezo kwa mbali sana kabla ya kuingia ndani ya ukumbi huo wa mkutano. Mojawapo ya kitu tulichodokezwa kwa mbali ilikuwa ni kwamba ukishindwa ule usahili unakuwa kitoweo, unanyonywa damu. Pia huruhusiwi kutoa siri au kusimulia kile ulichokiona, na ukifanya hivyo adhabu yake ni kifo. Baada ya kusikia hivyo, mimi na rafiki yangu Juma tulitetemeka sana, hasa hili la kushindwa usaili, maana tulikuwa hatujui nini ambacho tunachokwenda kufanyiwa au kitu gani ambacho tutakwenda kuulizwa. Juma alianza kunilaumu kuwa mimi ndiye niliyemleta ili akafie huko. Kiukweli nilimjia juu sana Juma, nikamrukia Juma. Lakini kabla sijamrukia, ghafla mimi na Juma tulijikuta tunapokea kichapo kutoka kwa mtu ambaye tulikuwa tumuoni. Kisha tukaonywa, maana mfalme tayari alikuwa anakaribia ili aweze kufungua rasmi kikao. Tukiwa tumesimama, ghafla tuliona msururu wa nyoka mkubwa sana, huku akipita kwenye red carpet wakiwa na ulinzi mkali sana. Jambo lililomfanya rafiki yangu Juma kutaka kukimbia, lakini akikumbuka masharti aliyopewa ilibidi ajikaze tu kiume. Muda ukiwa umewadia kwa mimi pamoja na rafiki yangu Juma ili tuweze kuingia kwenye usaili wa mwisho. Ghafla nilimwona kiongozi mkubwa sana aliyewahi kuwa rais. Baada ya kuona hivyo, niliona msururu mkubwa sana wa magari yakiwa yanaelekea kwenye ukumbi maalum wa kufanya usaili ngazi ya mwisho. Kweli ulikuwa ni mwendo wa kushangaza kwa mimi na Juma. Lakini baada ya dakika 10 giza nene sana lilitanda na kuniacha mimi na Juma tukiwa tumeduaa. Giza hilo lilikuwa linamaanisha kiongozi mkubwa anaingia, hivyo ni ishara ya heshima kwa kiongozi huyo. Baadaye kidogo mwanga ulirudi na watu walianza kusogea kwenye ukumbi ambao ni wa kifahari zaidi uliokuwa umejengwa ndani ya maji na ulikuwa umezungukwa na dimbwi la damu tu. Ama kweli wakati uliokuwa umesubiriwa kwa mimi pamoja na rafiki yangu Juma ulikuwa umewadia. Ndipo tulipofungua mlango na kuingia kwenye usaili wa mwisho. Baada ya kuingia, tulikutana na kiumbe chenye kufanana na ngiri hivi, huku kikiwa kimetoa meno nje, huku fizi zake zikiwa zimejaa damu na nyama ya binadamu. Baada ya kuona kitu kama hicho, mimi na rafiki yangu Juma tulijua ndio mwisho wa maisha yetu, maana kila muda tulikuwa tunaona kiumbe hicho kikinywa damu na kula nyama. Juma rafiki yangu alijikuta anatokwa na haja ndogo, huku akiomba Mungu afanye miujiza. Yaani tupo kwenye ulimwengu wa kishetani alafu tunamuomba Mungu. Kiumbe hicho kilichokuwa kimekaa kwenye kiti cha kifalme kiliniita mimi pamoja na Juma ili tuweze kufanyiwa usahili wa mwisho. Mimi na Juma tulianza kusita kwenda, maana tulijua ya kwamba tunaenda kuwa kitoweo kwa kiumbe huyo. Baada ya dakika moja lilitokea joka kubwa sana na kutuadhibu kwa kosa la kusita kwenda kwa kiumbe hicho ambacho kilikuwa kina sura ya aina yake. Katika usahili ulioongozwa na kiumbe hicho cha ajabu, tuliweza kupata wakati mgumu sana mimi na Juma. Katika masharti ya Freemason, ukishafika katika hatua hiyo hutakiwi kurudi nyuma. Hutakiwi kurudi bila kukubali masharti. Na ukishindwa masharti, unakuwa kitoweo kwa kutolewa kafara ili wapate damu kwa ajili ya kuendesha maisha yao huko baharini. Ama kweli hali ilikuwa ni ngumu sana kwa mimi na Juma. Ilikuwa ni ngumu sana kwa mimi na Juma. Nilijikuta nikijikakamua na kusema kwamba nipo tayari kukubali. Nipo tayari kukubali sharti lolote lile nitakalopewa. Nipo tayari kupewa sharti lolote nitakalopewa na yule kiumbe cha ajabu. Juma naye alijikuta anakubali ili asije akatolewa kitoweo kwa kushindwa kutimiza masharti.
Sharti la kwanza tulilopewa ni kutunza siri na kuto kusimulia chochote tulichokuwa tumekiona. Kukubali kutoa kafara kwa mzazi au ndugu wa tumbo moja. Kunywa pombe, kuhudhuria kumi za starehe, kuleta lita za damu 2000 kwa mwaka, kuleta wateja wapya, kuhudhuria vikao vyote, kukubali mapenzi ya jinsia moja, kuto kuoa kabisa na vinginevyo vingi tu vilikuwa ndo masharti yao. Masharti yalikuwa mengi sana na tulipaswa kutekeleza mara baada ya mwezi mmoja tu. Baadaye mimi na Juma tulipewa kitabu na kutia sahihi, kisha tukapelekwa kutambulishwa. Baada ya kufika sehemu ya utambulisho, tulikuta watu wote wamevaa nguo nyeusi huku akiwa uchi, yani bila hata nguo. Pia mimi na Juma tulilazimika kuvua nguo na kupakwa damu kama sehemu ya kiapo. Baada ya muda utambulisho ulifungwa na tukapatiwa hela matumizi ambayo haitakiwi kuifanyia kitu chochote cha maana tofauti na starehe pamoja na kugawa. Mpaka hapo tulikuwa tumeshaingia kwenye chama cha Freemasons. Lakini tuliondoka na dukuduku juu ya masharti ambayo yalionekana kuwa magumu sana kwetu. Magumu sana. Masharti magumu: kutokuoa, kukubali mapenzi ya jinsia moja, kuhudhuria vikao vyote, kuleta wateja wapya, kuleta lita za damu 2000 kwa kila mwaka, kuhudhuria kumbi za starehe, kunywa pombe, kukubali kutoa kafara kwa mzazi au ndugu wako wa tumbo moja. Masharti yalikuwa ni magumu sana sana. Lakini utafanyaje? Ndo mimi nataka utajiri. Mambo yaliendelea kuwa magumu sana kwa mimi na Juma. Baada ya kutoka kwenye mchakato mzima wa kujiunga, sasa tulirejea uraiani huku duniani, tukiwa tumejawa na mawazo pia ya kwamba tukiwa na pesa, pesa zipo nyingi tu za kutumia. Baada ya kufika nje ya geti, tulipanda gari na kwenda maeneo ya Ubungo ili tukate tiketi tayari safari. Baada ya kufika Ubungo, tulikata tiketi huku tukiwa tumejaza mihela ya kutosha. Kweli tulisafiri salama kutoka Ubungo mpaka Kahama. Tulipofika Kahama tulishuka na kutoa ofa ya chakula kwa watu waliokuwa karibu na eneo lile, jambo ambalo liliwafanya watu waanze kutogopa na kushindwa kujua siri ya mapato yetu. Mimi na rafiki yangu Juma tuliendelea kukaa maeneo ya Kahama baada ya kukodi hoteli moja kifahari. Tulikodi hoteli kwa mwezi mmoja, huku tukiwa tayari tumeshaanza kusahau viapo na masharti ambayo tulikuwa tumepewa. Baada ya muda, mimi na Juma tulitakiwa kuanza kutekeleza wajibu wetu wa kupeleka damu na kufanya kafara kwa ndugu zetu. Baada ya kusikia hivyo, Juma alianza kuwaza nani atamtoa kafara. Pia swala la kutoa damu likawa ni changamoto. Baada ya muda mchache tulipokea ishara iliyokuwa inatuelekeza kufanya kutekeleza masharti yale. Mimi na Juma tulianza kuona mambo hayaendi. Ndipo tulipokaa chini ili tuweze kujadiliana. Baada ya kujadiliana, tulikubaliana kutoa kafara kwenye basi moja ambalo nitalihifadhi jina lake, sitolitaja. Abiria wa basi hilo ambao walikuwa wanatokea Kahama kuelekea Dar es Salaam walianza kusinzia barabarani, na walipokaribia maeneo ya Singida, dereva alijikuta ameshindwa kucontrol ule mwendo wa gari. Baada ya kushindwa kulicontrol vizuri, gari lile lilianguka. Liliangukia upande wa kulia. Ajali hiyo haikuwa ya kuelezewa. Takriban abiria kama 50 walipoteza maisha na wengine walipata majeraha. Ama kweli ilikuwa ni kilio kwa ndugu, jamaa na majeruhi hao pia. Baada ya muda, mimi na rafiki yangu Juma tulisikilizia nini kimeendelea. Ndipo tulipokuja kugundua kwamba tayari ajali imeshatokea na sharti la kwanza tukawa tumelitimiza baada ya kafara hiyo.
Baada ya kafara hiyo, mimi na rafiki yangu Juma tulijipatia fedha nyingi sana za kutosha na kusafiri mpaka jijini Dar es Salaam. Tulitumia vinywaji, tuliwatumia wadada wazuri sana, tuliwatumia kwa mambo ya kistarehe, uzinzi kama wote. Katika harakati hizo tuliweza kupata raha na karaha pia. Sasa mtihani ulianza kuja juu ya kafara ya ndugu au mzazi ili tuweze sasa kusajiliwa rasmi. Kafara hii ni lazima wala sio hiari. Mambo yalianza kuwa magumu kidogo, maana ndugu au mzazi kiukweli inauma. Ila tuliamua kufanya maamuzi magumu kwa kushauriana mimi na Juma. Baada ya muda tulipanda gari na kurudi Kahama kama kawaida yetu. Ni mwendo wa kusambaza noti tu na kununulia watu vinywaji. Nilianza kukonda kwa mawazo, maana nilikuwa sina ndugu tofauti na mama yangu ambaye ni kama mlezi wangu. Lakini masharti yakawa yananibana, lazima nifanye hivyo. Lazima nifanye hivyo. Kama ilivyokuwa sheria kwa mkuu wa Freemason, kila mjumbe lazima atimize sharti kwa lazima, na atakayeshindwa kutekeleza sharti lolote lile, basi chochote kinaweza kikamkuta. Nakumbuka ilikuwa majira ya saa 4 za asubuhi ndipo mimi na Juma tuliposikia sauti ikitujia kupitia mawimbi, huku msemaji wa hiyo sauti alikuwa haonekani kabisa. Katika kile kilichosikika, tulikuwa tunakumbushwa kutoa kafara kwa ndugu au wazazi, na endapo mtu atashindwa kufanya hivyo, basi ataweza kupoteza maisha kwa kunyongwa, kwa kunyonywa damu yake. Mimi na Juma baada ya kusikia hivyo tulianza kutafakari juu ya maamuzi yetu ambayo yanatakiwa kufanyika. Juma aliniambia kwamba yeye ana ndugu wanne, hivyo atamtoa mdogo wake wa kike ambaye anasoma kidato cha 5 katika shule ambayo naomba tuihifadhi jina lake. Baada ya kusema hivyo, nikamwambia Juma, mimi sina ndugu zaidi ya mama yangu tu, na nikimtoa kafara sitakuwa na mtu yeyote wa karibu. Baada ya kushauriana sana, hatimaye tulifikia mwafaka wa kufanya maamuzi magumu ili kuweza kulinda uhai wetu. Ama kweli mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Baada ya makubaliano, mimi na rafiki yangu Juma tulijiandaa na kurudi nyumbani kwetu ili kutoa kafara. Tukiwa kwenye gari, nilianza sana kumwaza mama yangu, na nisipofanya hivyo kifo kinaniandama mimi. Baada ya muda wa masaa kama 4 hivi, mimi na Juma tuliweza kuwasili salama salimini nyumbani, huku tukiwa tumejaza hela za kutosha katika pochi zetu. Baada ya kuwasili nyumbani, ghafla mama yangu aliniona, alinikumbatia kwa sababu nilikuwa nimetoweka nyumbani bila kuaga. Kwa upande wa rafiki yangu Juma, naye aliweza kukaribishwa kwa shangwe na nderemo, huku majirani wakipatiwa vinywaji laini. Baada ya muda wa siku kama 2, mimi na Juma tulikuwa tunahesabu siku ambazo zilikuwa zimebaki ili tufanye kafara. Ilikuwa imebaki kama wiki moja kabla kufanya kafara. Nilijikuta nalia huku nikimsihi rafiki yangu Juma anipatie ndugu yake ili tutoe kafara. Maana yeye amebakiza, maana mimi nilikuwa nimebakiza mama tu. Juma mara baada ya kusikia hivyo alinijia juu sana na kuniambia kwamba kwa nini usimtoe kafara mama yako wakati ameshakuwa bibi yule? Ama kweli nilikuwa katika kipindi kigumu sana. Sio mimi tu, hata Juma naye alikuwa katika wakati mgumu sana. Tulianza kujutia kwa nini tulifanya maamuzi yale ya kipumbavu. Baada ya muda tulirudi makwetu huku tukiwa tunawaza na kuwazua. Kuua ndugu sio kazi rahisi. Baada ya kufika nyumbani, nilikuta msosi tayari chakula. Nilianza kula chakula.
Nikiwa nakula kile chakula, ghafla nilijikuta machozi yananitoka. Ndipo kwa mbali mama yangu aliponiona akaniuliza, Rajabu, nini kinakusibu mwanangu? Baada ya mama kuniambia hivyo, nilimwambia mama kwamba kuna mdudu kaniingia machoni. Kutoa siri ya Freemason ni kosa ambalo adhabu yake ni kifo. Nikabidi nimdanganye mama yangu. Baada ya kukumbuka masharti hayo, ilibidi nitulie. Nilijikaza, nikakaa kimya. Nyumbani kwa Juma kule rafiki yangu nako mambo yalikuwa sio mambo. Juma alikuwa anataka kumtoa kafara mdogo wake wa kike ambaye anasoma kidato cha 5, anayetarajiwa kufunga na kurudi nyumbani. Na Ijumaa ndo ulikuwa mwisho wa kafara. Na siku hiyo ilikuwa ni Jumapili. Juma alianza kuwauliza wazazi wake kwamba mdogo wake anakuja lini ili aweze kumtoa kafara kwa njia ya ajali ya gari ambalo atapanda ili aweze kunusuru maisha yake na kutimiza masharti. Juma baada ya kusikia kwamba mdogo wake anakuja Ijumaa, Juma alifurahia sana. Akamwambia kwamba amemwandalia zawadi, hivyo amuhimize afike mapema. Hatimaye zikabaki siku 3 kabla ya deadline ya kutoa kafara ya mzazi kuweza kufika. Damu ni nzito kuliko maji, asikwambie mtu msikilizaji. Ndipo nilipojitoa muhanga na kutaka kumwangamiza mama yangu. Nilimtumia joka kubwa ambaye lilikuwa lina sumu kali sana. Kiukweli hali yangu ilikuwa inaendelea kuwa dhaifu kwa mawazo sana. Nakumbuka mama yangu aliniona katika ile hali. Aliniona mwanaye kwamba siko vizuri kisaikolojia. Japo kila kiniuliza nilikuwa namwambia kwamba mimi niko vizuri, lakini kiukweli sikuwa vizuri. Mwisho wa siku ikabaki siku moja kabla ya tarehe kutoa kafara kuwadia. Ndipo mimi na Juma tulipokutana kwa mara ya mwisho ili kuweza kutoa mrejesho wapi ambapo tulipoweza kufikia. Waswahili wanasema mchuma janga hula na wakwao, na maji ukishavulia nguo sharti uyaoge. Baada ya kushauriana tulikubaliana kuwatoa kafara kama kawaida ili kuweza kunusuru maisha yetu kama kiapo ambacho tulikuwa tumekiapa kule kwenye masuala mazima ya kuzimu. Baada ya muda mimi na Juma tulitawanyika na kurudi majumbani kwetu. Baada ya kufika nyumbani, kama kawaida, nilikuta mama yangu ameniandalia chakula. Mama yangu ambaye yeye alikuwa ametoka kidogo, alikuwa ameenda kwenye kikao cha kina mama masuala vikoba, hakuwepo nyumbani wakati huo mimi nimerudi. Lakini aliacha kila kitu kwa mwanae wa pekee ambaye ni mimi. Kipindi nakula chakula kile, nilianza kutokwa na machozi peke yangu, kama mbwa hivi aliyenyimwa nyama au paka aliyekuwa amemkosa panya kwa uzembe wake. Ama kweli ilikuwa 50-50. Ilikuwa 50-50 juu ya maamuzi ya mwisho kwa mama yangu kipenzi kabisa, kwani nilikuwa sina mtu mwingine wa ziada. Baada ya kuwaza sana na kuwazua, ilifikia hatua kukubali tu chochote kitakachonitokea ili niweze kujiokoa, alafu mengine yatafuata. Huku nikiwa natetemeka sana, nilijifungua begi langu lililokuwa lina dawa ambayo napaswa kunyunyuzia mbele ya mlango, na punde atakapopita tu katika huo mlango atatokea joka kubwa sana mwenye sumu kali na kumshambulia mama yangu ili kuweza kumtengenezea kifo ambacho majirani hawatoweza kukihofia. Kwa upande wa rafiki yangu Juma, nako mambo yaliendelea kupamba moto sana.
Huku Juma akiwa anauliza mara kwa mara juu ya mdogo wake lini anakuja. Sasa ilikuwa imebaki siku moja, ni masaa 24 kabla ya dirisha la kafara kufungwa, huku mimi pamoja na Juma tulikuwa hatujafanikiwa kabisa kufanya kafara. Juma yeye alianza kuwaza. Alianza kuwazua nini akifanye ili mdogo wake afike mapema. Lakini akaambiwa ya kwamba Ijumaa ndo anafunga shule, hivyo atakuja. Baada ya kusikia hivyo, aliomba kumtumia hela ya nauli ili wazazi wasisumbuke. Wahenga wanasema usipofunzwa na wazazi utafunzwa na ulimwengu, na mtoto uleavyo ndivyo atakavyokuwa. Pia wahenga hao hao wanasema kila mchuma janga hula na wakwao, na kila king'aacho sio dhahabu. Baada ya muda kutaradadi kwa mimi na rafiki yangu Juma, tulianza kupokea sauti zilizokuwa zikitujulisha kwamba tunatakiwa kufanya kafara mapema sana iwezekanavyo. Juma akiwa amemsubiria mdogo wake aliyekuwa shule, alianza kupata wasiwasi juu ya ujio mdogo wake, maana alisikia fununu ya kwamba huenda akachelewa kuja, jambo ambalo litamweka katika mazingira magumu sana. Mimi nilianza kutokwa na kijasho chembamba, huku nikiwa namsubiria mama yangu aweze kuja na kukanyaga ile dawa niliyokuwa nimemnyunyuzia katika mlango wa mbele ya nyumba yetu. Nikiwa namsubiria mama yangu, nilianza kutokwa na machozi, huku nikiwa sijui nini cha kufanya, maana nilimpenda sana mama yangu, lakini sikuwa na namna. Muda uliendelea kutaradadi na zilikuwa zimebaki sio siku tena, ilikuwa imebaki masaa 6 kabla ya muda wa kutoa kafara kuweza kuisha, huku mimi na rafiki yangu Juma hakuna yeyote ambaye alikuwa ameweza kufanikiwa mpaka muda huo, na imebaki masaa 6. Juma akiwa nyumbani kwao alisikia baba yake akiwa anaongea na mwanae, yani mdogo wake Juma mwingine. Huku kwa mbali sana Juma aliweza kusikia kwamba mdogo wake anayetoka shule hatoweza kufika kwa siku iliyopangwa, na badala yake atakaa siku 2 shuleni, kwani wana kongamano la kidini. Baada ya kusikia hivyo, Juma alidondoka chini na kuangua kilio kikubwa sana, jambo ambalo liliwacha midomo wazi wazazi wake juu ya kile walichokiona kwa Juma. Baada ya muda kidogo, Juma aliweza kupata fahamu kidogo, huku zikiwa zimebaki sasa masaa 2 tu kabla ya muda wa kafara kufungwa. Miongoni mwa masharti ya Freemason ni kutokutoa siri hata kidogo, na ikibainika adhabu yake basi ni kifo. Mama Juma alikuja mbio sana na kuanza kumuuliza Juma nini kimemtokea na kwa nini kimetokea. Baada ya muda, Juma alijikuta anasahau masharti na anajikuta anataja sababu iliyomfanya kuanguka na kutoa kilio. Baada ya kusikia hivyo, wazazi hawakuamini wa Juma na kudhani ya kwamba labda amepoteza fahamu kwa anachokiongea, lakini ukweli ni kwamba alichokuwa anakiongea Juma ni ukweli mtupu. Kama ilivyokuwa kwa masharti ya Freemason, ni kosa kutoa siri zao, na utakapotoa siri zao adhabu yake ni kifo. Ni kifo. Kule katika makao makuu ya Freemason kanda ya Dar es Salaam, waliweza kupokea alam juu ya memba aliyetoa siri yao. Mkuu huyo wa Freemason aliahidi kutolewa kafara haraka sana iwezekanavyo na ipelekwe damu yake ambayo inahitajika kila kukicha katika kazi zao za kila siku. Akiwa bado anawashangaa wazazi wake, Juma ghafla hali yake ilianza kubadilika na kutokwa na damu puani, jambo lililofanya wanafamilia kutafuta pikipiki kwa haraka sana ili Juma aweze kupelekwa zahanati iliyopo karibu. Mambo yalikuwa magumu. Ama kweli dawa ya deni ni kulipa, na usione vyaelea ukadhani kwamba vimetokea bahati mbaya. Wahenga wanasema ujinga ni umaskini na maisha ni kuchagua kipi bora na kipi kibaya. Sasa muda ulikuwa umekwenda kabisa kabla ya muda wa kutoa kafara kuwadia. Huku Nyumbani kwetu mambo yalikuwa yameshakuiva sasa, mara baada ya maandalizi yote kukamilika, huku mama akiwa anasubiriwa kwa hamu sana ili aweze kuja kukanyaga pale mlangoni mbele ambapo nilikuwa nimeweka ile dawa iliyoambatana. Ile dawa ilikuwa imeambatana na joka lenye sumu kali sana. Mimi na Juma tulitofautiana kwa nusu saa tu wakati tunafanya usaili. Hivyo kwa upande wangu nilikuwa na muda wa ziada kama nusu saa mbele kulinganisha na wa Juma. Hivyo nikawa nawaza na nikawa nataka kujua nini kitakachoanza kumtokea rafiki yangu Juma. Na huko nyumbani kwa kina Juma mambo yaliendelea kuwa katika hali ya sitofahamu mara baada ya Juma alikuwa ametokwa na damu puani na mdomoni. Baada ya kuona hivyo, mamake Juma alishangaa sana na kuanza kukumbuka maneno aliyowaambia juu ya Freemason. Lakini mzee wake hakuamini, bali alibaki akisema kuwa ni homa tu na jua kali ambalo limemwakia kijana wao. Baada ya muda mfupi Juma alishindwa kuongea na kuanza kuongea kwa ishara ya mikono na midomo bila sauti. Muda si mrefu bodaboda alipigiwa simu na kuwasili nyumbani kwa kina Juma ili Juma aweze kupelekwa hospitali kwa matibabu zaidi. Baada ya kupandishwa kwenye bodaboda huku akiwa ameshikiliwa na baba yake na mama yake akiwa amepanda kwenye bodaboda nyingine, wakiwa njiani ghafla waliona mguu wa Juma ukikwaruza kwenye barabara. Maskini ya Mungu, Juma kumbe alikuwa tayari ameshakata roho mara baada ya kutoa siri Freemason na kushindwa kutoa kafara kwa muda stahiki. Baada ya kuona hivyo, bodaboda aliamua kusimamisha pikipiki na kuona nini wafanye. Baada ya muda, baba Juma alikuwa anatokwa na machozi. Alimsihi bodaboda kuendesha pikipiki na kurudi nyumbani, huku akimshikilia Juma ambaye tayari alikuwa ameshakata roho. Wakiwa bado wanageuza pikipiki, huku boda akiwa anaogopa sana kuendesha ile boda kwa sababu ile maiti ilikuwa imemwegemea mgongoni. Ghafla mama yake naye alikuwa na wasiri akiwa kwenye pikipiki nyingine. Baada ya kuwaona pale, alishangaa sana kuona wanataka kugeuza na kurudi nyumbani. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ndivyo ilivyokuwa kwa mama yake. Mama yake Juma, mara baada ya kuambiwa kwamba mtoto wake Juma ameshafariki dunia, lakini kikubwa wanapaswa kupeleka mwili wa marehemu nyumbani bila mtu yote kujua kuwa kama amekata roho, maana gharama za kusafirisha mwili zitaongezeka. Mama Juma baada ya kuambiwa hivyo alijifunga kanga yake na kutangulia nyumbani ili kufanya maandalizi. Ama kweli kifo hakina siri. Ndivyo Mama Juma alivyoshindwa kutunza siri na kujikuta anayetoa machozi, jambo ambalo lilisambaa kwa wingi sana mtaani ya kwamba Juma amekata roho. Kwa upande wa nyumbani nilisikia habari kutoka kwa jirani kwamba rafiki yangu Juma kafa, tena kafa kifo cha ghafla mara baada ya kutokwa na damu nyingi sana puani. Baada ya kusikia hivyo nilijikuta naanguka chini na kuzimia. Nikiwa bado sijielewi, ghafla mama yangu naye aliwasili na alinikuta pale nimezirai bila kujua ya kwamba kuzirai kwangu ni baada ya kusikia Juma kakata roho mara baada ya kushindwa masharti. Baada ya muda kidogo, mama yangu alikuwa amesubiriwa kanyage ule mlango wa mbele ili aweze kutolewa kafara. Alisikia kwamba Juma wakati wa mwisho kabla ya kukata roho alitaja kitu kinachojulikana kama Freemason. Majirani walianza kushangaa na kuona dalili alizokuwa nazo Juma kama zinaanza kunitokea na mimi. Ama kweli mtaka vyote kwa pupa hukosa vyote, na kifo hakina huruma. Baada ya muda mfupi, huku zikiwa zimebaki kama dakika 20 hivi kabla muda wa kutoa kafara kuwadia, niliweza kupata fahamu na kuamka. Nikiwa bado sielewi, ghafla nilimwona mama yangu kwa mbali, ilibidi nimkimbilie na kumzuia. Nikamwambia kwamba mama, naona unataka kufa. Maana mama yangu alikuwa anatakiwa kanyage tu kwenye ule mlango wa mbele wa nyumba yetu. Bila kujua nilijikuta natoa siri na mkanda wote wa kuhusu Freemason. Watu wakiwa bado wanashangaa, mama yangu hakuweza tena kuonekana karibu na nyumba yetu, maana alishaogopa kifo. Huku muda ukiwa umetaradadi, Mama yangu alichukua boda na kukimbilia kwa paroko. Baada ya kufika kwa paroko bila kuchelewa, aliwasha pikipiki yake na kuja nyumbani. Alikuja nyumbani yule paroko. Hali ya huzuni ilikuwa imetanda sana nyumbani kwa marehemu Juma baada ya kifo chake kuwashangaza wengi sana, huku akiwa amebaki na butwa kubwa mno. Ama kweli kifo hakina huruma hata kama una huruma sana. Wakiwa kwenye harakati za mazishi ya mwili wa Juma, ghafla alionekana nyoka mkubwa sana aliyekuwa amejikunja kwenye sanda la Juma. Ama kweli roho ni nzito. Ama kweli roho ni nzito na tamu kuliko kitu chochote kile. Ndivyo ilivyokuwa kwa wananchi baada ya kuona nyoka huyo, huku akiwa anajiuliza kwamba ameingiaje kwenye hiyo sanda. Baada ya kuona hivyo, kila mtu alianza kusogea nyuma nyuma, na wengine wenye roho nyepesi walitumiwa mbio, jambo ambalo lilileta vicheko kwa baadhi ya wananchi. Mama marehemu alijikuta anazirai na kulala chini huku akiwa hajitambui kabisa, jambo ambalo lilileta taharuki kubwa sana. Baada ya kuona hivyo, walimbeba na kumpeleka ndani ya nyumba, kisha wakaanza kumpepea. Huku nyumbani mambo yalikuwa sio mambo, lolote lile lingeweza kutokea kwa muda wowote. Mara baada ya kutoa siri ya Freemason, kama kawaida, lazima utolewe kafara kama mojawapo ya masharti ya Freemason. Huku nikiwa kama mtu nilikuwa nimechanganyikiwa, ghafla nilimuona mama yangu akiwa kwenye bodaboda. Baada ya muda mchache walishuka na kunikuta pale. Waliniita. Baada ya kuniita, mama yangu alinisihi sana niweze kumsimulia kisa na mkasa kilichokuwa kimenitokea, nisimulie mbele ya paroko ili aweze kunisaidia. Mara baada ya kuona paroko nilifurahi sana, huku nikijua ya kwamba ataweza kunisaidia. Lakini bado nilikuwa na uoga mkubwa sana kutokana na nguvu ya Freemason alionayo. Baada ya muda wa dakika 2 nilianza kueleza kile kilichonitokea mpaka nikafikia kwenye ile hatua. Nikiwa kabla hata sijaeleza kiufasaha, ghafla mkuu wa Freemason kanda ya Dar es Salaam aliona moja ya kitu ambacho kinatendeka na kinaweza kuleta madhara makubwa sana. Haraka haraka alituma jeshi lake liweze kuja kunikamata, tena linikamate nikiwa hai, na aliwatuma watu hao wanikamate nikiwa hai ili nikatolewe kafara mbele ya umati, ili uwe funzo kwa memba wengine wasitoe siri. Tukiwa bado tumekaa pale nje ya nyumba, ghafla nilianguka chini na kushindwa kuongea mara baada ya jeshi la Freemason kuwasili eneo lile. Jeshi hilo lilipewa maagizo kuwa ni lazima wanipeleke nikiwa hai na kafara itatolewa mbele ya mkuu wao. Paroko mara baada ya kuona hivyo alifungua begi lake na kutoa mafuta ambayo alinipaka kichwani na usoni, kisha akaninyunyuzia maji ya baraka. Baada ya kufanya hivyo, paroko aliinua mikono yake na kuniwekea kichwani kwangu. Paroko alianza kufanya maombi. Kwa mbali nilianza kuamka na kuongea maneno ambayo lugha niliyokuwa nikiongea kiukweli walikuwa hawaijui. Baada ya paroko kuona mambo ni ya kimiujiza, aliongeza maombi. Kiukweli nilipiga kelele nikiomba msaada. Ama kweli ulikuwa ni mchuano mkali sana kati ya paroko na jeshi la Freemason, huku mshindi akiwa bado hajajulikana. Baada ya maombi kwa makali sana, paroko alianza kutaja moto, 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 ondoka. Muda sio mrefu majeshi yalikimbia na kuniachia. Yale majeshi yaliomba kuongezewa nguvu mara baada ya kuzidiwa nguvu. Mkuu wa majeshi ya Freemason aliwaambia wale vibaraka wake kwamba kama hawatoweza mimi kunichukua, basi wao ndo watatolewa kafara. Baada ya muda niliweza kurudi katika hali yangu ya kawaida na kuendelea kusimulia kisa kizima. Nikiwa bado nasimulia, ghafla mkuu wa Freemason alikiona kile kitendo ambacho mimi nilikuwa nakifanya kuweza kutoa siri zao, jambo ambalo lilimfanya aje yeye mwenyewe sasa amalize kazi, alafu atakuja baadaye awajibishe lile jeshi lake. Mambo yalikuwa ni magumu sana.
Moto ulikuwa ni mkubwa mno ambao hauwezi kuzimwa kwa maji wala mchanga. Jeshi la Freemason mara baada ya kukutana na nguvu ya paroko aliyekuwa ananiombea, ambaye tangu mwanzo sikuwahi kuwa mfuasi wa dini yake. Mama yangu alishangaa sana na kuanza kutoka na machozi mara baada ya kusikia mkasa mzima na jinsi ambavyo nilivyotega dawa mlangoni ili niweze kumtoa kafara mama yangu. Wahenga wanasema mchuma janga hula na wakwao na mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Baada ya kutengamaa sasa, paroko aliendelea na ibada fupi na maombi, huku akisihi waumini na wananchi kwa ujumla kuacha kabisa mambo ya kumtumikia shetani, kwani miongoni mwa adhabu yake ni kifo. Baada ya kumaliza ibada fupi, paroko alifunga begi lake dogo na kuaga, kisha akaniambia kwamba kesho mchana niende kwa maombi maalum ili niweze kupewa ushauri wa kisaikolojia. Baada ya kuondoka sasa, majirani na wananchi waliokuwa wamehudhuria walioweza kujua kisa na mkasa juu ya kifo cha Juma waliogopa sana juu ya kila walichokisikia. Ama kweli kila mtu huwa makini katika kulinda uhai wake, na ndipo jitihada za ulinzi zilipoongezeka. Majeshi ya Kifrimason mara baada ya kushindwa na kuondoka kuomba msaada, hatujui nini walichoambiwa na hatujui kitu gani cha ziada watakachokuja nacho. Sasa ilikuwa ni mida ya jioni hivi, nilikuwa naandaa chakula huku nikiwa na furaha sana kwa kudhani ya kwamba nimenusurika na kifo, huku nikimsihi mama yangu kwamba sitorudia tena na nitakwenda kukaa kwa paroko kwa muda ili niweze kukaa sawa. Baada ya kusikia hivyo, mama yangu alifurahi sana, huku akiwa bado ana wasiwasi kama kweli nimepona au la. Baadaye tulikula chakula na kulala kama kawaida, na asubuhi yake tuliamka salama salimini. Mama yangu alienda kwenye shughuli zake za kilimo na alinisihi sana niende nikakutana na paroko muda wa mchana kama tulivyokuwa tumekubaliana. Baada ya muda kuwadia wa kwenda kumwona paroko, nilijiandaa ili kwenda kumwona baba paroko. Nikiwa niko njiani, jeshi kuu kutoka makao makuu ya Kifrimason lililokuwa lina nguvu kubwa sana lilinijia bila hata mimi kujigundua na kujikuta na hama njia kama mlevi hivi au kama gari lilikuwa limekosea usukani. Ama kweli shetani naye ana nguvu kubwa sana, na hatujui kiburi cha nguvu hizo alizitoa wapi. Jeshi likiwa limenizingira na kunipotezea fahamu, nilianza kwenda kuelekea kwenye msitu mnene sana, msitu uliokuwa kando kando ya njia iliyokuwa inaenda kwa baba paroko. Niliendelea kuingia ndani ya huo msitu mnene sana, huku nikiwa sijitambui wapi ninapokwenda. Mkuu wa Kifrimason na jeshi lake tayari walishaona kwamba mambo yao yamekwiva, na kama ni kuku basi amebakizwa manyoya tu kunyonyolewa. Muda uliendelea kutaradadi, huku mama yangu akiwa anasubiri ili nimpe mrejesho ambao nimeupata kutoka kwa baba paroko. Ama kweli mbuzi wa maskini hazai, ndivyo ilivyokuwa kwa mama yangu juu ya kipenzi chake mimi Rajabu. Baada ya muda kwenda sasa, mama alianza kupatwa na wasiwasi nyumbani baada ya kuona mwanae anachelewa kurudi. Lakini hakuwaza, kwani alishajua mwanae nipo sehemu salama, sehemu isiyokuwa na wasiwasi wowote. Huko kwa upande wa paroko, naye alikumbuka ahadi ya kukutana na mimi ambaye ni Rajabu, huku akiwa anashangaa kwa nini sijafika ile hali ya kwamba tulikuwa tumekubaliana kufika. Baada ya muda mfupi, paroko alishika simu yake na kumpigia mama, huku akimlaumu kwa nini hajanikumbusha mimi kwenda kwake. Mama mara baada ya kusikia hivyo alishangaa sana na kumwambia kwamba mbona kijana Rajabu nilimkumbusha aje kwako na akaniaga kwamba anakuja huko. Sasa mambo yalianza kuwa sitofahamu, kwani kila mtu hajui wapi nilipo. Giza lilianza kuingia, huku mimi nikizidi kuzama ndani ya ule msitu ambapo kulikuwa kuna mto kwa mbali nilikuwa nimeuona. Kulikuwa kuna mto kwa mbele yangu. Basi nilizidi kusogea mtoni, ambapo kwenye huo mto ni sehemu iliyopangiwa mimi kutolewa kafara na jeshi la Kifrimason. Nikiwa nakaribia ule mto, majeshi yalianza kuona dakika ya ushindi na kuanza kuniambia kwamba leo Rajabu ndio mwisho wa kuona ulimwengu wa kidunia ukiwa hai. Mimi nikiwa naelewa kila kitu, lakini ndani nilikuwa naongozwa na nguvu ya Kifrimason ambayo ilinifanya niweze kwenda sehemu hata ambayo sikuijua. Baada ya kusikia hivyo, nilianza kutokwa na machozi huku nikiangalia jeshi zima lilikuwa lina kiongozi wao mkubwa sana mara baada ya jeshi la kwanza kushindwa. Ama kweli utamu wa ngoma ingia ucheze mwenyewe. Nilianza kuzungukwa kwa moto na jeshi la Kifrimason ambalo halionekani kwa macho ya kawaida, isipokuwa memba tu ndio utaweza kuona. Mkuu wa Freemason akiwa anashuhudia zoezi zima la mimi kuwa chini ya ulinzi, aliweza kutoa amri ya kuwataka wanipeleke nikiwa hai mbele yake ili iwe funzo kwa wengine wote wanaotoa siri. Majeshi mara baada ya kusikia hiyo amri yaliitikia wito, huku wakiwaza ni njia ipi wanipitishe ili waweze kufika salama. Mimi sasa ndo nikaona mwisho wangu. Nikawa naendeshwa kwa nguvu za Kifrimason huku nikiwa chini ya ulinzi mkali sana kama mtuhumiwa wa mauaji. Wahenga wanasema ukitaka asali utapata na ukitaka mwarobaini utapata pia. Niliendelea kupoteza nguvu kila nilivyozidi kuingia na kuanza kupoteza fahamu kabisa kama mdudu ajitupavyo kwenye moto mara baada ya kuzingirwa na moshi. Huko nako nyumbani mambo yakawa si mambo na huzuni kubwa ilianza kutanda. Ama kweli damu ya mtu ni nzito kuliko maji, ndivyo ilivyokuwa kwa kijana mimi. Muda uliendelea kutaradadi huku mama yangu akiomba majirani kumtaarifu mwenyekiti apige ule mlio wa dharura ili niweze kutafutwa. Majirani mara baada ya kusikia hivyo walianza kushangaa na kuanza kusema ya kwamba huyu kijana ni mtu mzima, hivyo huenda amechelewa kurudi nyumbani. Walikuwa wakiongea hivyo wananchi. Mama yangu hakukubaliana na walichokuwa wanakisema wananchi hao. Aliongeza kilio mama, alilia sana. Wakiwa wamekusanyika nyumbani, ghafla paroko aliwasili nyumbani kwa mama. Ilikuwa mnamo majira saa 2 hivi za usiku. Majirani pamoja na mama wote walishangaa sana kuona kiongozi huyo muda kama ule alikuwa amefika pale. Mama baada ya kumwona paroko alishia tu kwa hali ya mshangao, lakini pia aliongeza kilio na kufanya paroko kushindwa kujua nini kinamliza. Kwa upande wangu sasa, muda wa kupelekwa kwa mkuu wa Freemason uliwadia, huku nikiwa nimeshapoteza akili zangu zote za kawaida. Na jeshi alipanga kunisafirisha mimi kupitia mto ambao ulikuwa katika msitu mnene sana. Maandalizi ya kunipokea huko kambini yalianza ili kuweza kunitoa kafara mbele ya memba ambao wanatoa siri za Kifrimason. Kiukweli nilipokea kipigo kikali sana, huku nikikaribia kutumbukizwa mtoni na kuondoka hadi makao makuu yao. Niliwaza sana juu ya msaada, wapi naweza kupata msaada, lakini haikuwezekana. Ama kweli siku ya kufanyani miti yote huteleza. Baada ya mateso makali, huku nikiwa nimefungwa kitambaa cheusi usoni, ghafla mkuu wa majeshi ya Kifrimason aliweza kuona hali hiyo na kuwataka wanifungulie ili nisiweze kupoteza maisha, maana lengo ni kupelekwa nikiwa hai kisha kutolewa mfano kwa wengine kupitia tabia kutoa siri. Baada ya amri hiyo, niliweza kufunguliwa kitambaa huku nikiwa katika hali ya ulinzi mkali sana. Huko nyumbani huzuni ilianza kutanda mara baada ya sitofahamu ya wapi nilipo. Baada ya muda kidogo, paroko aliwaomba wanafamilia na majirani kuomba na huenda ingesaidia. Paroko aliongeza maombi kwa masaa kama matatu hivi mfululizo na kuambia kwamba kuna nguvu ya giza ambayo ndiyo imenishikilia. Aliendelea kuomba yule paroko, aliomba, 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 aliomba. Baada ya muda kidogo aliona dalili za kuanza kupunguza nguvu. Japo aliwaambia kwamba kuna nguvu kubwa sana ya giza, hivyo maombi yanapaswa kuwa ya mkesha. Mamangu aliweza kuomba muda wote huku akitokwa na machozi kama mtoto mdogo aliyenyimwa uji wenye sukari nyingi. Huzuni iliendelea kutanda na kutanda huku paroko akiwasihi kuunda kikundi cha vijana ambao watawasaidia kunitafuta kijana mimi popote nilipo.
Majeshi yakiwa yamenishikilia, ghafla nilianza kuona dalili za ajabu za mimi kuwa na nguvu ambazo hapo awali sikuwa nazo. Baada ya kuona hivyo, yalijiuliza nini kimetokea. Lakini yale majeshi hayakujali, kwani yalikuwa na nguvu za ajabu zaidi ya kitu chochote duniani. Nilianza kupata ufahamu mdogo mdogo na kuanza kuona viumbe vya ajabu vimenishikilia na kuweza kupiga kelele sana. Majeshi yalianza kushangaa, kwa nini nimepata ufahamu na huenda nimekuwa katika hali ya kawaida ya binadamu. Baada ya kuona hivyo, majeshi yaliona sio kitu, kwani wana nguvu na lazima nipelekwe kama walivyoagizwa kwa mkuu wao. Niliendelea kupata nguvu na kuanza kusema, niacheni, niacheni. Baada ya kuona hivyo, yale majeshi akaona kuna nguvu fulani hivi ya ukinzani na kuja juu yao na kuamua kunikimbiza na kunitumbukiza mtoni ili waende na mimi kwa huyo mkuu wao. Majeshi akiwa yamebakiza dakika kama 2, ghafla aliona napata nguvu za ziada na nikagoma kuingizwa mtoni, jambo ambalo nilikuwa nimewatisha sana yale majeshi. Nilipiga kelele mara baada ya kutaka kusukumizwa mtoni na kuanza kung'ang'ania kando kando ya mto. Nako kule nyumbani maombi yaliendelea kwa kasi na nguvu ya ajabu sana, mara baada ya paroko kuyataka majeshi yamwachie, la sivyo atayaunguza kwa moto mkali sana wa neno la Mungu. Baada ya dakika kwa dakika ndivyo nilivyopata nguvu na kuanza kutia wasiwasi yale majeshi ya Kifrimason. Majeshi yale mara baada ya kuona hali imekuwa ngumu kunitumbukiza mtoni, yalitafuta chanzo ni nini, na ndipo yalipokuja kugundua ya kwamba nguvu naipata kwenye maombi. Baada ya kuona hivyo, yaliomba msaada na kutuma radi moja kwa moja ili aweze kulipua na kuangamiza wale waombaji. Baada ya dakika 5, paroko alihisi kuna jambo kubwa linatokea na kuwasihi wasogee na kufumba macho huku akinyosha mikono yao juu. Alichukua maji ya baraka na kuwanyunyuzia nyumba nzima pale na sehemu walipokuwa wakifanya yale maombi na kuwataka wasitoke hapo walipo. Baada ya muda mfupi, jeshi la Freemason liliweza kutuma radi ili kuwaangamiza pale walipokuwa. Majeshi mara baada ya kuachia radi ile alishangaa kuona radi inalipuka sehemu walipokuwepo wao na kuangamiza majeshi 9 kati ya 10, huku mmoja akiwa amebaki amenishikilia mimi. Sasa ikawa ni mmoja kwa mmoja. Kiukweli nilifanikiwa kumshinda nguvu yule jamaa mmoja, nikamtumbukiza mtoni, akaliwa na mamba. Sasa nilikuwa na akili timamu na kuanza kurudi nyumbani, japo nilishindwa wapi nitapita, maana hata nilipokuwa nilikuwa sipajui. Nikiwa na tangatanga msituni niliweza kukutana na wawindaji na kidogo wanipitie na mshale, maana niliona niwasimulie kwa sababu naweza nikapoteza maisha. Nilielekezwa na ghafla nikaona kijiji chetu. Kabla sijafika nilikutana na vijana ambao walinishangilia na kunibeba hadi nyumbani kwa furaha sana. Kijiji kizima kilifurahi sana, hasa mama yangu. Msikilizaji, na huu ndio mwisho wa simulizi hii inayoitwa Maisha ya Kifrimason. Kumbuka simulizi hii imetungwa tu, ni simulizi ya kubuniwa na mtunzi anayeitwa MC Laurian, na mimi niliyekusimulia naitwa Uncle J. Lengo la simulizi hii ni kwa ajili tu ya kukufunza kwamba maisha ya ushetani, maisha ya shortcut kwa vijana wenzangu si maisha mazuri. Tafuta kwa haki ili ufurahie maisha yako kwa haki na furaha tele. Usisahau kumwomba Mungu wako kila itwapo leo. Nikutakie wakati mwema.